Hali gani mtazamaji wa Barmedas.tv, karibu katika matukio. Mimi ni Rehema Evans. Mwezi Novemba umeonekana kuwa ni tishio kwa matukio ya mauaji na ujambazi jijini Mwanza, hususan wiki mbili za mwisho, ambapo alasiri ya tarehe 30 mwezi huu mida ya saa 9 majambazi waliokuwa na silaha za moto aina ya bastola wamevamia mgahawa mmoja uliopo pembeni mwa barabara ya Kenyatta na kujeruhi watu wawili katika jaribio la kupola fedha. Taarifa ya tukio hilo zimethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi, ambapo amesema moja kati ya majeruhi amejeruhiwa sehemu ya mkono na mwingine tumboni na wamepelekwa hospitali kwa matibabu. Wakizungumza na Barmedas.tv, mashuhuda wa tukio hilo wameelezea namna tukio hilo lilivyozua taharuki katika eneo la mgahawa huo.
Mi niko umbali huu hapo, unaona pale palipo umbali ule. Yule muhindi ametoka kule anakimbia kuja pote hapa sasa hivyo taka kuingia humu ndani, mwenzake akawa amefunga mlango kule, naye amefunga mlango, akaomba msaada nimsaidie. Mimi nilichofanya ni kumvua shati na kumfunga jeraha alopigwa risasi.
Baada ya kufika hapo Mwanza hoteli nikasikia risasi ya kwanza. Baada ya kusikia risasi ya kwanza nikasema ni nini hiki? Baada ya kukata kona hivi nikasikia tena risasi ya pili. Nikastop. Kabidi nikasimama pale kwenye kona pale nani Mwanza hoteli. Watu wakaanza kubaa, watu wakaanza kukimbia. Basi kidogo nikaona kulikuwa kuna toyo hapa ilikuwa imesimama hapa. Baada kuna watu wawili wakachukua ile toyo wakapanda, wakawa wameelekea maeneo ya huko. Kwa kumbe wale ambao walikuwa wamechukua ile toyo kwamba kumbe huko ndani walikuwa wamefanya tukio kwamba wamempiga risasi nani mwindi mmoja amepiga risasi ya bega, afu na machinga mmoja anauza mashati akampiga ya hapa tumbo, ndo akawa anapiga kelele anaomba msaada, naombeni nisaidie. Mimi nilikuwa niko kwenye kona pale. Kidogo ile risasi ya tatu ndo akawa amepiga, ikawa imeenda imepiga pale benki pale. Ni watu tu ambao yani wenye makamu yani ya size ya kati kwa kuanzia labda kwenye miaka kama 35 hivi, ambao ni watu tu wamevaa kiraia kama mimi, wamevaa vizuri tu kwamba ndo wamefanya hilo tukio. Alafu inaonekana kwamba walikuwa wana silaha kwamba aina ya pistol.
Watu watashindwa kujiamini kwenye shughuli zao. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Kwamba sasa kila mmoja anatembea hana amani na sehemu hii ya hasa kwenye mkoa wetu wa Mwanza, kwa sababu matukio sasa yanakuwa ni mengi. Kila siku unasikia mara huku kuna watu wamekufa. Juzi juzi kama nilivyosema, kuna Muhindi amevamiwa amekufa. Leo kuna Muhindi mwingine tunaona amepigwa risasi, hatujui amekufa au yuko salama. Kwa hiyo hali kwa ujumla inatisha sana. Jukumu la ulinzi ni la kila raia, lakini je, raia anashirikije na anashirikishwaje? Anaweza kawa raia yuko tayari kulinda, lakini je, vyombo vya dola vinamshirikishaje mwananchi huyu katika swala hili zima la ulinzi? Kwa hiyo mimi naamini ni kweli kabisa wananchi wanaweza wakashiriki kwenye swala la ulinzi, lakini wanalinda katika kushirikiana na nani? Kwa sababu kama vyombo vya dola inawezekana watu wakawa wanajitolea kuhakikisha kwamba wanashiriki, wanashirikishwaje na wanashiriki vipi?
Lakini nikijaribu kuangalia mimi mwenyewe kwa maoni yangu, jeshi la polisi ni chombo muhimu sana kwa wananchi. Japokuwa sera inasema kwamba sehemu ya ulinzi inatakiwa mwananchi pamoja na jeshi la polisi washirikiane ili kuweza kutoa taarifa ambazo ni batili, taarifa ambazo sio. Kama labda kuna uhalifu unahitaji kufanyika sehemu fulani, mwananchi akatoe taarifa polisi. Ndio hayo, mtu anaweza akaliona hilo akalipeleka pale polisi, baadaye kaonekana kwamba yule huenda ameshiriki nao. Basi jeshi la polisi lijaribu kuangalia kukaa karibu na wananchi na liwe najaribu kuwapa elimu wananchi mara kwa mara, hata kwenye vyombo vya taarifa habari, redio, television, kuna mambo mengi sana kwa sasa, ili wananchi wapate uelewa zaidi. Wananchi wanashindwa kutoa taarifa kwa woga wa namna hiyo.
Ikumbukwe mfululizo wa matukio ya ujambazi yanazidi kuripotiwa ikiwa ni wiki mbili tu zimepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipotuma salamu za pongezi kwa uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa kudhibiti hali ya usalama mkoani humo. Awali, wiki moja iliyopita, matukio mawili ya uporaji na mauaji yaliripotiwa ambapo watu wawili walipoteza maisha. Rema Evans, Barmedas.tv.